20 na 20, 20 verse 20 to 28. Mathayo 20 na 20 mpaka 28. Chapter 20 verse 20 up to 28.
Nitasoma Mathayo 20, 20 to 28. Thutha ũcio nyina wa ariũ a Zebedi agĩũka kũrĩ we mena ariũ ake, akĩmũturĩria ndu, akĩmũthaitha ameke ũndũ mũna. Nake akĩmũũria, "Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkwenda?" Akĩmwĩra atĩrĩ, "Tua atĩ ariũ aya akwa erĩ magaikaraga ũmwe mwena waku wa ũrĩo na ũrĩa ũngĩ mwena waku wa ũmotho ũthamaki-inĩ waku. Nowe Jesũ agĩcokia akĩmeera, "Mũtiũĩ ũrĩa mũrahoya. Mwahota kũnyuĩra gĩkombe kĩrĩa ngirie kũnyuĩra?" Nao makĩmwĩra, "Twahota." Nake akĩmeera, "Kũnyuĩra nĩmũkũnyuĩra gĩkombe gĩakwa, no rĩrĩ, gũikara mwena wa ũrĩo ona wa ũmotho ti ũndũ ũkaheanwo nĩ niĩ, no nĩũkaheanwo o arĩa mathondekeirwo guo nĩ Awa." Na rĩrĩa arĩa angĩ 10 maiguire ũndũ ũcio, makĩrakara nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio erĩ a nyina ũmwe. No Jesũ akĩmeta moke harĩ we, akĩmeera atĩrĩ, "Nĩmũũĩ atĩ athamaki a ndũrĩrĩ nĩmetũũgagĩria igũrũ rĩa andũ ao, na anene acio ao nĩmamathaga. Tiguo gũgatuĩka thĩinĩ wanyu, no ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũnene thĩinĩ wanyu nĩatuĩke o ndungata yanyu. Na ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka wa mbere thĩinĩ wanyu nĩatuĩke o ngombo yanyu. O ta ũrĩa Mũrũ wa Mũndũ atokire gũtungatĩrwo, no atungatanĩre, na arute muoyo wake ũtuĩke wa gũkũũra andũ aingĩ. Na rĩrĩa moimaga Jeriko, kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmuma thutha.
Sasa
Nimefika hapo.
Bwana asifiwe. Asante mchungaji, somea vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi hata nilikaa chini, ujumbe umefika. Hiyo ndio Mungu alinipea siku ya jana. Bwana asifiwe. Na hiyo historia yote nafikiri mnaijua yote, na hakuna mtu ambaye pengine hajui. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, walikuwa wanaishi na yeye, walikuwa wawili. Mamake naye ni vijana wa Zebedeo, si ni kweli? Na wakati mamake alikuja hakutajwa hata jina lake, ndehaga rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe.
Amen.
No nĩ wakĩrĩ nyina wake wa ciana icio. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati alisikia alikuja kwa Yesu akiwa na ombi special, ihoya ya haleluya.
Amen.
Maandiko yanasemanga ya kwamba alikuwa na ombi special, ni kumaanisha ilikuwa ni ombi tofauti na yale mengine yameshakuwa akiomba. Bwana asifiwe. Juu alijua kwamba sasa muda wa Yesu umefika na kwa karibu kuondoka. Bwana asifiwe.
Amina.
Na sababu vijana wake wamekuwa tu wafuasi wa Yesu, akawa na ombi lingine tofauti na yale maombi alikuwa naye mbeleni. Bwana asifiwe.
Amina.
Alikuwa ni ihoya tofauti. Ihoya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya mwanya. Ndio ona no kwa lukia handu kahoya ihoya rĩa kĩ? Rĩa mwanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ta rĩngĩ he mũtumia wa mchungaji ũmwe wa gũkũ wa aki atũhutagira ũira agĩtwĩra atĩ harĩ ihoya ahoete rĩa mwanya na Ngai akĩhingia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Rĩa mwanya no Ngai agĩka atĩa? Rĩa mwanya. No nĩ wa aki ya gũkũ, aki ti ya aki nĩ gũkũ kĩbiko Kũndũ gũgwĩtwo kĩ? Makandia. Ũmwe wa atumia atungatĩri acio rĩ, harĩ ihoya ahoire, kaĩ arĩa amwĩra tondũ ũgũnjia gũtheka. Ihoya ahoire rĩa mwanya rĩgĩka atĩa? Rĩkĩhingio. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye huyu mama akaja na ombi la special kwa Yesu na akapiga magoti mbele yake Yesu. Akamwambia, ninaomba hivi sababu uko wakati wako wa kuondoka, ninaomba mtoto wangu mmoja awe mkono wako na mwingine, Bwana asifiwe, wa kulia na wa kushoto. Hilo lilikuwa ombi. Nafikiri hata Yesu mwenyewe alishangaa. Yesu nĩ amakire akĩrigwo nginya akuga atĩa, tondũ ihoya rĩu rĩahoywo nĩ rĩritũ.
Nĩ iritũ.
Bwana asifiwe. Nĩ ihoya iritũ mũno. Yesu akamwangalia akamwambia, wewe haujui kile unaomba, unasema utaweza kunywa kikombe ambacho nitakacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia utaweza batizwa na ubatizo wangu. Unakubatizwa na ki? Na guo. Bwana asifiwe.
Amen.
Nao akasema wote, hiyo tutaweza. Ũguo nĩtũkũhota gwĩka. Yesu akiona ũhoro ũcio nĩwamũhota mũno. Akamwambia, ai, lakini hamjui kile mnaomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia, haya, hiyo yote mnaweza, lakini wa kuamua si mimi. Bwana asifiwe. Akiuga rĩu wa kuamua nani atakaa mkono wangu wa kuume ama wa kushoto, sio ti niĩ. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini baba yangu ndiye ako na huo uwezo. Bwana asifiwe.
Amina.
Awa nĩwe wĩna. Bwana asifiwe.
Amen.
Nĩ ũĩ kwĩ maũndũ mangĩ, Ngai nĩwe wĩna kĩ? Bwana asifiwe. Kwĩ maũndũ mangĩ Ngai nĩwe wĩna ũhoti. Bwana asifiwe. Jesu akĩmera, niĩ ũndũ ũcio wothe mwahoya, hiyo jambo lote ni ngumu sana, hamjui kile ambacho mnaomba, lakini upande wangu wa kushoto ama wa kulia, yule ambaye ako na uwezo wa kupatiana hiyo ni baba yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hena ũrĩa ũkoragwo na ũhoti igũrũ ritũ. Bwana asifiwe.
Amen.
Ona igũrũ rĩaku he mũndũ ũkoragwo na kĩ? Haleluya. Answer ya Jesu yarĩ nditũ, sababu ile ombi aliombwa ilikuwa ni
Nzito.
lakini ule alikuwa na jawabu ni Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, maandiko imeendelea kusema ya kwamba wakati wanafunzi wa Yesu walisikia hiyo yote, arĩa angĩ rĩrĩa maiguire makĩigua ũiru na nĩwe nĩcio marĩ a Ngai, si walikuwa wanafunzi wa Yesu? Bwana asifiwe. No ona ndathoma na Gĩkũyũ ngaigua atĩ, sorry, na nĩ ndatukania mũno na Kĩhibirania hiki, nilikuwa nasoma mpaka na Kikuyu nikasikia walisikia vibaya sana, sababu walijua sasa ni nini, tumekuwa na Yesu lakini kuna mtu hapa amekuja kuomba ombi nyingine hapa, kuwe na mapendeleo, huyu akae kiti chake kile la pande ya kulia na kushoto. Wakasikia vibaya. Yesu akaona mawazo yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo wakati wa kuomba kitu, wakati ambao unasimama, wakati ambao unaomba ile jambo, wale wengine sio wote wanasikia vizuri. Bwana asifiwe. Tena magigwa ki? Walikuwa wanatumika pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wanatumika pamoja.
Wanatumika pamoja.
Lakini wakati walisikia lile jambo ambao mama ameomba, na kweli wa mama ni wagufu. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ hinya ta mũtumia na ciana ciake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nĩendaga matwarwo kĩ?
Igũrũ.
Matwarwo mbere. He mũthuri wanjĩraga atĩ ndarĩ kĩndũ atangĩendia mwana wake athome na akinye harĩa angĩenda gwĩka atĩa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ni mzazi. Wakasikia vibaya sana.
Bwana asifiwe. We ũĩ andũ othe maiguaga makenete? Matingĩka atĩa? Matingĩkena. Bwana asifiwe.
Amen.
No atĩrĩrĩ, lakini itua rĩna ũ?
Rĩna Ngai.
Bwana asifiwe. Rĩna Ngai. Yesu akaona vile wanafikiria, wanaanza kubishana, we Petro, we no ũkuhĩrĩria Yesu mũno, no ũgũtuĩka mũndũ mũnene, no ũgũkuhĩrĩria harĩa. Yesu akĩmenya meciria ma. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia, yule ambaye angetaka kuwa mkubwa kuliko wengine, basi atumikie na awe mdogo, atumikie wale wengine.
Wadogo.
Bwana asifiwe. Atuĩke ngombo yake. We ũgwĩciria andũ acio makenire? No makene? Ona korwo nawe no ũigue ũkenete. Bwana asifiwe.
Amen.
Matiakenire, matingĩigua makenete. No nginya ũtuĩke ndungata ĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkinya haha aya hena ihũa rĩrĩ rĩ, lazima uwe mtu mũndũ wa gwĩka atĩa? Wa kutumika. Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua siku hizi tumekosa watu wa kutumika. Haleluya, si ni kweli? Mũndũ wa gũtũmĩka. Gũtũmĩka. Mwathani arogocwo. Gũtũ.
Tumika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Gũtũmĩ ũgũkĩona nginya hingo ya kũgoca mũndũ agocete agocete arĩo nĩ Roho Mũtheru. Nawe wĩ harĩa na tondũ ndwĩ aca, we ndũngĩmũnyita. We ndũngĩmũ. Niĩ ndĩkoragwo ndĩ aca, aca nĩo marutaga wĩra ũrĩkũ? Bwana asifiwe.
Amen.
Ndũ. Haleluya. Ũmũthĩ kana kangĩtahĩka harĩa ũngĩmaka mũno. Kana gatahĩke nyina atarĩ hakuhĩ. Wone ũrĩa mariganĩtie hau. Ona kuoya ndasta nĩgetha ahure handũ hau. One nĩ gũthama angĩka atĩa? Ciĩ ndĩraigua mũndũ ũcio no athambire hau. Athame tondũ ndakwenda gwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ona igua akĩũria, aca arĩ ha? Aca, na nĩo marutaga wĩra ũyũ rĩ.
Eha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akawaambia kwamba wale ambao wanafanyaga hiyo ni wakubwa wa dunia. Nĩo mendaga kwĩyendithĩrĩria.
Kwĩyendithĩrĩria.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nĩo mekaga maũndũ marĩkũ? Macio. Lakini katika ufalme ni wale ambao watanyenyekea. Bwana asifiwe. Ni wale ambao watakuwa wadogo, ni wale ambao watatumika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ark tukikubali kutumika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda mbali. Bwana asifiwe.
Amina.
Tũgũthiĩ kũnene. Haleluya.
Amen.
Atĩ onakorwo ndĩ harĩa ndĩ chairman, ngamenyaga ndĩ o harĩa nĩ tondũ nĩ Mwathani wendete ngorwo ndĩ ho ũmũthĩ, rũciũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Alexander, na niĩ ndĩ o harĩa ndĩ o ngombo na ndungata ya gũtũmĩ.
Gũtũmĩka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya gũtũmĩka.
Nĩguo.
Nake oka harĩa atũmĩke.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ili tuweze kujenga mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Sababu huu ufalme Yesu alinena vizuri sana na akauweka wazi wakati aliona mioyo ya watu ambaye amekuwa akihubiria na akiwa pamoja na wao.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akiona ngoro ciao ti ake nĩ ũndũ wa ariũ a Zebedi, tondũ mamu wao harĩ ihoya ekire atĩa?
Tiakenu. Ahoyete.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliomba ombi special mbele zake Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Amina.
Ihoya special.
Ya mwanya. Special prayer.
Haleluya.
Amen.
Tukifanya hivyo, hii kanisa tutaenda mbali.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukifanya hiyo, hata kwa mwili wa Kristo tutakuwa warithi.
Amen.
Tukagaya muoyo.
Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Twaga kwĩyonaga nĩ ithuĩ. Haleluya.
Amen.
Tukamenyaga ũhetwo chance ĩyo nĩ Ngai kwa mu.
Kwa muda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tutaenda mbali.
Amen.
Ujumbe nimefikisha? Umefika?
Kabisa.
Si umefika? Mimi nilikuwa nimetayarisha sana, lakini Mungu akaniambia hapana. Mimi nataka watu wangu wajue ya kwamba ithuĩ tũrĩ o ndungata a wĩra wake. Bwana asifiwe. Tũrĩ o ndungata a wĩra. Kuna mtu, na sio mtu mwingine, ni bibi yangu ako hapa. Wale hawa mtumishi huyu hapa.
Simama tu. Nĩ wega karũgame mũkamũmenya. Asante. Amen. Lakini nataka kusema bas basket. Amen.